Mtazamaji wa The Third TV, karibu tena, na as always leo bana tumekutana na moja kati ya watu mashuhuri kweli kweli. Tuko hapa kwa ajili ya kupiga naye story. So cha kufanya, hakikisha unaendelea kubaki na sisi kwa kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Mambo vipi?
Safi tu, mambo ni aje?
Poa sana. Bwana, siku hizi umekuwa popular unajua eh? Lakini upopular huu unaongezeka kutokana na kazi ambayo umekuwa ukiifanya, tamthilia ya Huba. Kwanza hongera sana.
Aisee, nashukuru Mungu. Unapopiga hatua, cha kwanza ni kumshukuru Mungu, lakini pia kushukuru watu wa karibu yako, wazazi, mke wangu, familia yangu, watu wangu wa karibu. Lakini pia lazima nishukuru media, sababu huwezi kufika kokote kule kama media pia haikupi support. Kwa hiyo mimi nashukuru sana watu wote ambao wamekuwa wakinipa support.
Good. Kwanza kabisa poleni sana watu wa Huba, familia ya Huba imepata pigo, tumeona mmepata msiba.
Tushapoa, ni pigo kubwa sana kwa sababu mwenyewe ndo alikuwa ameingia hana muda mrefu, kwa hiyo ndo kwanza ameanza kuchukua maokoto riski yani. Kwa hiyo
Situation ilikuwaje kwenye familia ya Huba baada ya hii taarifa hii ya kupokea kifo?
kwanza kwenye taarifa ya kifo, kabla ya kifo nakumbuka mimi nimewasiliana naye siku 3-4 kabla.
Okay, wait, kabla tujaenda mbali zaidi, inawezekana mtazamaji anasikiza lakini haelewi huyu ni nani aliyefariki, na watu wengi wamekuwa hawaamini, yani kama hawaamini hivi kwamba Mr. Bob kwenye tamthilia ya Huba anaitwa hivyo, Mr. Bob amefariki. Jina lake gumu kidogo original.
Jina lake original gumu kulishika ile. Inataka kufanya mazoezi kidogo. Ya situation mimi nilikuwa nawasiliana naye mara kwa mara Mr.
Kwa hiyo situation ikoje?
Bob, na kilichonifanya niwasiliane naye mara kwa mara, alikuwa anamdai mtu kazi zake. Yaani kazi zake zilionyeshwa katika TV station. Kwa hivyo akaa amenipigia simu, akaa anahitaji ushauri kwamba hizi kazi zangu mimi sijazitoa na sijaziuza, lakini ghafla zimeonekana katika TV station. Kwa hiyo akaniambia, bana, nahitaji msaada, nafanyaje? Nikamwambia unatakiwa umerekodi kipande kidogo. Hicho kipande kidogo kitakusaidia kwenye kupata ushahidi. Basi akawa ameenda Zanzibar kwa ajili ya kufuatilia hilo swala, ingawa pia Zanzibar huwa anaenda kikazi. Akawa ameenda Zanzibar kufuatilia hilo swala, akafanikiwa kupata ushahidi. Pia akagundua tena mtu mwingine ambaye yuko YouTube naye pia amepost kazi yake. Kwa hiyo akiwa katika hizo harakati za kupambania haki yake, baada ya siku 2 3 nikawa ndo tumepata taarifa. No, ilikuwa baada ya siku kama 5 hivi. Ndo tukaja nikapata taarifa ya huo msiba.
I say, poleni sana.
Ushapoa.
Okay, sasa mmeshajua labda nini ambacho kilikuwa chanzo cha kifo chake?
Chanzo cha kifo chake kiukweli bado hakijawekwa wazi sana kwa sababu ni swala la kifamilia. Lakini kwa zile ambazo tetesi tetesi ni kwamba ni stress kwa sababu kifo kimemkuta yuko peke yake. Kwa hiyo kuna mtu ananiambia alikuwa naye mara ya mwisho sehemu, alikuwa hayupo katika ile hali nzuri ya hayupo kawaida, yani ni mtu ambaye alikuwa anaonekana kuna kitu kinamsumbua ama kuna mtu anamsumbua. Kwa hiyo alikuwa kwenye hiyo situation. Kwa bahati mbaya ni kwamba hatujui ni nani alikuwa anamsumbua na hatujui ni kitu gani ambacho kilikuwa kinamsumbua. Lakini mara ya mwisho mimi nimeona alikuwa anapambania haki yake ya msingi.
Wewe ulikuwa ni mtu ambaye unazungumza naye mara kwa mara mpaka mara ya mwisho umeona alikuwa anapambania haki yake. Sasa inaonyesha kwamba ulikuwa mtu wake wa karibu kidogo. Hizi taarifa ulivyopata ama zilivyokufikia, situation yako ilikuwaje?
Ilikuwa ngumu. Kwanza ilikuwa ngumu kuamini. Ilikuwa ngumu kuamini kwa sababu ni siku chache tu nimetoka kuwasiliana naye na nilikuwa namshauri namna ya kupata haki yake, hiyo kazi zake ambazo watu wamezirusha kwenye TV station, wengine wamezirusha kwenye YouTube. Kwa hiyo nilikuwa namshauri namna gani ya kupambania haki yake, apate haki yake ya msingi, wamlipe. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kuamini kwa sababu ni mtu ambaye kama hivyo nimekuelezea tukio lilivyokuwa. Kwa hiyo ilikuwa ngumu sana. Sasa najiuliza, sasa sijuzi tu mimi nilikuwa namshauri hichi kitu. Unaanza kupata mawazo ama hawa watu labda baada ya kugundua labda kwamba anapambania haki yake ndo watu labda wanahusika. Unaanza kuhisi, unaanza kuwa na hisia tofauti tofauti. Una overthink. Lakini pia nikakutana na mshikaji wangu ambaye yeye pia tupo naye kwenye Huba.
Ni mtu wa saundi kwenye Huba. Akaniambia mara ya mwisho alikuwa naye sehemu, alimuona hayuko sawa, kuna kitu kina msumbua. Kwa hiyo kama sio hilo swala ambalo mimi alikuwa ananielezea na alikuwa analitatua, basi kulikuwa kuna ongezeko wa swala lingine. Kwa hiyo upo uwezekano ni mtu ambaye alikuwa anasumbuliwa na vitu vingi.
Depression ni mbaya na kweli inaweza ikakupeleka kabisa. Okay, back to the Huba sasa, tamthilia ile ya Huba. Hivi mara ya kwanza uliingiaga mwaka gani?
Na miaka miwili kama na nusu sasa.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba Huba imekuwa ajira yako sasa hivi?
Huba imekuwa ni ajira yangu kwa kweli, namshukuru Mungu. Moja ya tamthilia ambayo to be honest sisemi kwa sababu nipo kwenye Huba, lakini to be honest ndio tamthilia inayolipa vizuri Afrika Mashariki.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na tumeona tangu ingie kwenye Huba hata una nawiri sasa hivi shavu dodo. Inaonekana kwenye Huba wewe unapata pesa ambayo inaweza kufanya ukidhi mahitaji yako bila kufanya kitu kingine kwa sasa hivi, sio?
Kabisa kabisa kabisa, nashukuru Mungu. Unapata tu.
Kwani Huba jamani wanalipaje? Si utudokeze?
Huba unalipa vizuri.
Kama wewe sasa.
No, malipo kuyazungumza kwenye media sio kitu kizuri. Kwa sababu kuna mtu anakufikiria kukulipa labda milioni 100 na alafu wewe umekuja umetaja milioni, umesema 200,000. Kwa hiyo sio vizuri sana kutangaza malipo yako kwenye vyombo vya habari, lakini ni itoshe kusema tu kwamba ndo wanalipa vizuri kuliko hizi media house zote za Afrika Mashariki. Kampuni zote zinajihusisha na masuala ya filamu. Huba ndo kampuni pekee ambayo na of course inafanya vizuri sana kwa sababu tuna viewers zaidi ya milioni 2, wakati mtu ambaye anatufuatia chini ana 800,000 700,000.
Na ndio maana inafanya vizuri.
Hiyo ni takwimu sio ya kwetu, ni takwimu ya DSTV.
Takwimu ya official kabisa.
Tuna views zaidi ya milioni 2.
I say, na ndio maana haiishi. Bora isiishe. Mimi mwenyewe ni shabiki mkubwa sana wa Huba.
So unajiita oh, baharia baharia, wakati bahari yenyewe hujaiona, unakaa huko Arusha. No serious.
चूतिया समझते हैं लोग, अगर उन्हें ज्यादा इज्जत दे दो तो।
लोगों ने एक एक करके इतनी कमियां निकाली मेरी कि अब सिर्फ खूबियां बची हैं मुझमें।
So unajiita oh, baharia baharia, wakati bahari yenyewe hujaiona, unakaa huko Arusha. No serious. So unajiita oh, baharia baharia, wakati bahari yenyewe hujaiona, unakaa huko Arusha. No serious. So unajiita oh, baharia baharia, wakati bahari yenyewe hujaiona, unakaa huko Arusha. No serious. So unajiita oh, baharia baharia, wakati bahari yenyewe hujaiona, unakaa huko Arusha. No serious.